Leo kupitia video hii tutajifunza ni mbinu gani ambazo ndege huzitumia ili kuruka, na baadhi ya mbinu hizi zitakushangaza sana. Hapo zamani kwenye karne ya 19, majaribio mengi ya kupaa yalifanyika. Wanasayansi walikuwa na shauku ya kupata mbinu za kuweza kupaa juu ya anga. Walifanya majaribio mengi sana, lakini jaribio moja tu lilifanikiwa.
Airliner leads the way with a revolution in air travel.
Na kifaa hicho kilichofanikiwa kupaa kilikuwa na umbo linalofanana na ndege tunayoifahamu hivi leo.
Cheers greet the graceful-looking giant as she climbs to 4,000 feet.
Viwanda vinavyotumika kutengeneza injini za ndege vinafahamika kama Rolls-Royce Holding General Electric Aviation. Kwa sababu utengenezaji wa injini na vifaa vyote vya ndege unahitaji umakini mkubwa, basi viwanda hivyo vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna viwanda vinatengeneza injini za ndege tu, lakini pia kuna viwanda vinatengeneza vifaa vya ndani ya ndege tu, na baada ya hapo kuna viwanda vikubwa vinatumika kuunganisha vifaa vyote vya ndege vilivyotengenezwa na viwanda vidogo. Sasa swali linakuja, je, ndege inafanyaje mpaka inakuwa na uwezo wa kupaa angani? Ili ndege iweze kupaa, rubani kwanza huwasha injini za ndege ambazo zipo upande wa kulia na upande wa kushoto, na pia huziongezea injini hizo nguvu ya msukumo ambayo wanafizikia huita kama thrust. Injini hizo huvuta upepo kwa kasi sana kutoka mbele kuelekea nyuma. Kadri injini hizo zinavyovuta upepo ndivyo jinsi ndege huanza kusonga kuelekea mbele. Ndege ili ianze kupaa huwa zinahitaji kufikia kiasi fulani cha spidi ili iweze kuruka. Kwa mfano, ndege kubwa za abiria kama vile Boeing 747 au Airbus 380 huwa zinahitaji spidi ya juu sana kuanzia 270 km per hour hadi 310 km per hour ili kuweza kuondoka ardhini kwa usalama. Mabawa ya ndege yana sehemu tatu ambazo ni flap, slat na aileron. Baada ya ndege kufika katika spidi inayohitajika ili kuruka, rubani huvuta side stick juu ambazo hutumika kucontrol flap na slat kuwa katika umbo la mbinuko, umbo kama mwamvuli hivi. Umbo hili kutokana na spidi kuwa kubwa huisapoti ndege kunyanyuka juu tayari kupaa. Na ndege ikiwa juu angani, rubani huzifunga flap na slat kuwa flat ili kuweka ndege katika balance au katika hali ya msawazo. Sasa unaweza kujiuliza hivi, ndege hufanyaje ili kukata kona, na pia ni kwa nini ndege ikiwa inakata kona abiria hawapati mshtuko wala shida yoyote? Ipo hivi, ili ndege ikate kona iza kulia au kushoto, rubani hupindisha kifaa kinachoitwa rada ambacho kipo nyuma ya mkia wa ndege. Kwa mfano, akihitaji kukatiza kuelekea kulia, rubani huigeuza kwa kuielekeza kulia, lakini pia aileron ambazo zipo katika mabawa ya ndege ya upande wa kulia hushuka chini, wakati huo aileron ya upande wa kushoto hupanda juu. Hicho ndio moja ya kitu kizuri kinachofanyika ili ndege kukata kona pasipo mtingishiko wowote ule. Na ili ndege iweze kutua, pilot huzifungua elevator zilizopo nyuma ya mkia wa ndege na kuifanya ndege kugeuka chini kwa ajili ya kutua. Hii ndio teknolojia ya ajabu iliyo nyuma ya safari za anga. Kila kipande cha ndege kina jukumu lake muhimu kuhakikisha ndege inaweza kupaa, kusafiri, kubadili mwelekeo na kutua salama. Hii ndio ilikuwa somo letu kwa siku ya leo. Hii ni Joseph Leonard 78 na mimi ni Joseph Leonard. See you on the next one.